Wakazi wa Kitunda wameiomba serikali kuwatengenezea barabara za ndani ambazo nyingi kati ya hizo zinashindwa kupitika vizuri kutokana na mashimo na kuwa na utelezi kipindi hiki cha mvua inaponyesha. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema ubovu wa barabara hizo pia umekuwa ukichangia ajali za mara kwa mara na watu kupoteza maisha.
Kwa kweli shida tunaipata ni kubwa sana, ukizingatia barabara ni mbovu na tuna vyombo vya moto. Yaani unakuta sehemu ya kutumia dakika 10 unatumia labda nusu saa, na usiku kunakuwa na foleni sana, ukizingatia sasa hivi mji ushakuwa, watu ni wengi na vyombo vya moto ni vingi sana. Kwa kiufupi, serikali tu inahitaji tusaidie, tutengenezee barabara kwa sababu ni mbovu sana na tunahangaika kwa muda mrefu. Wameiacha yani haizingatiwa nini, sijaelewa kuna tatizo gani.
Hii barabara kusema kwamba tunaizungumziaje hapo ni ngumu kuitolea ufafanuzi, kwa sababu nadhani uongozi wenyewe unaona hapa lami ilikuwepo tangu siku za nyuma, lakini ilikuja gari likakwangua kwa madai kwamba anakuja kumwaga lami. Lakini baada ya hapo hatujaona hiyo lami. Zaidi ya yote waga wanakuja na kifusi wanajaradia. Baada ya siku mbili tatu mvua zikinyesha ndo kama hivi, udongo wote unakwanguliwa na maji. Tunarudi kwenye hali ile ile ya mashimo kama hivyo unavyoona, ajali zinatokea kila leo. Ili uendeshe vizuri, uende salama zaidi, inatakiwa barabara ambayo iko very smooth. Lakini unapokutana na mikiki mikiki ya mashimo kama hivi, ndio hizi shida ambazo zipo.
Kinachotakiwa kufanyika ni serikali yetu kutuboreshea miundombinu ya barabara. Barabara ni mbovu, mbovu kiukweli ni mbovu. Kama hali mnavyoiona sasa hivi magari hayatembei, sio kwa kipindi hiki cha mvua tu, hata kipindi cha jua pia barabara ni hivi hivi, mashimo tu. Umeona? Yaani kiukweli barabara ni mbovu.